Mada hii.
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni. Leo hii nimeweza kuzungumza na baadhi ya wanaume, wengine wakiogopa kurekodiwa kwenye kamera, baadhi ya wanawake pia vile vile wakiwa na tuseme kuona haya ama kuwa shy kwa kamera, ila nimezungumza na baadhi ya wanaume kuhusiana na swala hili la usafi wa hedhi kwa wanawake na wasichana. Tupate kusikia kile ambacho wanaume wanafahamu kuhusiana na swala hili.
Changamoto nyingi kuwa sometimes msichana anapatikana siku yake ya hedhi, pesa hakuna, unapata maybe amenunuliwa na boyfriend, hiyo inaleta shida baadaye. Na mengine ni katika jamii, watoto wa wengine wanadhulumiwa na wababa, wamama, ndugu zao, hata ukoo pia.
Na nahisi kwamba unyanyapaa katika jamii nao huchangia vipi kuathiri wasichana na wanawake wakati huu wa hedhi, ikizingatiwa changamoto zile ambazo umesema?
Inachangiwa na upotofu wa fedha hakuna. Sasa tatizo zote hizo zinachangiwa na pesa.
Na wito wako ni upi kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, tulikuwa tunapendelea hizo sanitary ziwe kwa wingi kwa mama hata kwa wasichana, ili wapate kusaidika vizuri katika maisha yao. Yangu ni hayo tu.
Jambo hili huwa ni nyeti sana sana sana, sisi kama Waafrika unakuta mara nyingi huwa halizungumziwi sana sana, upande wa wanaume huwa hawahusishwi, lakini imefika wakati ambapo hili jambo lazima lizungumzwe kwa undani, kwa sababu hatuwezi kuachia majukumu kina mama peke yake, haswa sisi wanaume ambao tuna wake zetu na tuna watoto wa kike. Watoto wa kike huwa wanapitia changamoto nyingi sana, tunavyojua ya kuwa wana mara nyingi wakati ukifika, wengine huwa wanakuwa na maumivu, wengine wanakuwa na changamoto za moods zina change. Kwa hivyo mambo mengi kama hayo lazima mwanamume aelewe, ili wasaidiane na kina mama kuwasaidia watoto wetu wa kike, kwa sababu unakuta pia watoto wa kike wengine huwa wanakosa hata ile huduma kama zile pads za kutumia huwa wanakosa. Kwa hivyo hizo ni changamoto moja, mbili, tatu ambazo wanazo, maumivu wanayo, pengine wanakosa pads ambazo wanaweza kutumia, ama pengine huwa hawaeleweki kwa sababu za ile kupanda na kushuka kwa mood zao. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kuta wanakosana pale nyumbani, ama mzee amuelewi mtoto wake wa kike, ni kwa sababu mambo kama hayo akiwa katika zile hali.
Na katika hilo pengine unahisi unyanyapaa katika jamii wakati huo wa hedhi huathiri vipi wasichana na wanawake? Tunaelewaje sisi kama wanaume?
Hapo sasa ndio changamoto kubwa liko, kwa sababu wakati wakiwa na hedhi kama nilivyozungumza, huwa wanapitia changamoto. Kwanza iweza kuwa hana hata pesa za huduma ambazo anaweza kununua zile pads, anatumia vitu ambavyo havifai. Kwa hivyo yeye huwa anasikia vibaya sana, huwa hana na huwa anasikia haya, pengine hata kutoka hawezi, kwa sababu hawezi kujikinga vizuri.
Pengine nitakuuliza kwamba wito wako ni upi kwa serikali, lakini kabla ya kutoa wito kwa serikali, wito wako ni upi kwa wanaume wengine? Maanake sana jamii inategemea mwanaume kuprovide. Pengine unahisi kuna wanaume ambao wanalegea katika kuprovide vitu kama hivi vya kuwezesha wasichana wakati wa hedhi.
Sana sana ni mimi naweza sema ya kuwa wanaume wengi sisi ya kuwa huwa hatuangalii majukumu yetu kwa wake zetu na wasichana wetu wa kike upande wa hedhi. Ni lazima sisi tujitahidi, tusaidie supplies, tuwapatie mtoto wa kike awe na pesa zake mwenyewe. Si lazima aje kila wakati baba. Mtoto wa kike ni ngumu kumfuata babake kumwambia kuwa anataka pesa za hedhi. Hakikisha ya kuwa mtoto wake kila mwezi ya kuwa kuna kiwango fulani umempatia ama kupitia kwa mama amepata. Upande wa serikali pia wahakikishie ya kuwa hizi pads zimepatikana na sensitization pia iwe ziko, watu wafundishwe katika mabaraza kupitia kwa machiefs, ili hili jambo lisambae mpaka nyanjani kabisa, ya kuwa hili jambo la hedhi linahusisha mama, linahusisha baba, linahusisha jamii, ya kuwa wakati huo lazima tumsupport huo mtoto, maanake mtoto anapata changamoto, ni watoto wa shule. Je, hata homework pia inamshinda. Inaweza kuwa anataka kufanya homework lakini hawezi kwa sababu yale maumivu na mambo kadhaa. Yatakana tumsaidie huyo mtoto, tumsupport. Serikali pia support financially, upande wa sensitization wawe wanaelewa, na kwa hizi pads zipatikane kwa urahisi na kwa bei nafuu.
Na Joash Onsare, ndiyo baadhi ya kauli kutoka katika kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na mada yetu ya leo. Na sasa narejesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Joash.
Naam, shukran sana Julius Mariki ukizungumza na baadhi ya wakazi kutoka eneo hilo la Taita Taveta wakizungumzia hili swala nyeti, gharama na usafi wa hedhi. Wadau mmewasikiliza.